Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini Cisco na amefanya vizuri mno. Karibu kunako show za Data Sport. Hakika no bla bla. Kubwa zaidi bwana ni Toyota Cup, masaa machache yakiwa amebaki kushuhudia mbungi la kukata na shoka, mbungi la mtoto wa tumi dukani. Ndio hii sasa Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs ni Toyota Cup, na mshindi wa huu mchezo bwana anakwenda kuchukua mwali mzuri kweli kweli, Yusuf Katalambula.
Yes.
Bwana, umeshuhudia kwanza ule mwali
Yeah, kombe lipo vizuri.
bwana, linavutia eh? Sasa nani atakwenda kulichukua kati ya Yanga ama Kaizer Chiefs?
Hajawahi kufeli South Africa. Kaizer Chiefs.
Bwana ni hatari ujue, mambo ni mazito kweli kweli.
Sio mchezo.
Bwana Yusuf Katalambula, kabla sijazungumza na wewe bwana, taarifa njema kutoka Tanice.
Yes. Mm.
Hawa ni mabingwa wa kutengeneza portable nzuri na za kisasa ambazo utazipata kwa gharama nafuu. Una biashara yako huenda ya vinywaji, unataka pool table ili watu waenjoy maisha na wewe utengeneze okoto, basi fika ofisini maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata pool table nzuri kwa gharama nafuu mno, na pool table zao bwana zinapatikana kwa bei tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Utapata pool table kulingana na okoto lako kwa Talambula.
Yes.
Bana, kubwa zaidi tukiachana na mambo ya pool table hapo, nataka tukatazame mchezo wa Toyota Cup, Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs dhidi ya Yanga.
Yeah. Mm. Young Africans.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Huu ni mchezo wa aina gani? Michezo miwili ya kujipima nguvu kwenye pre-season. Yanga alicheza na Augsburg kutoka Ujerumani. Yanga alikubali kipigo chembamba cha mabao 2-1, lakini na yeye pia alishinda kipigo chembamba cha goli 1-0 dhidi ya Galaxy.
Yes. Mm. Yes.
Anakwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Ikumbukwe alishawahi kucheza pia kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi msimu uliopita. Umeelewa vizuri eh?
Yes. Yes.
Sasa huu mchezo ambao una mwali ndani yake ni mchezo wa aina gani na kikosi cha Yanga kiko vipi ambacho kile kitakwenda kumenyana na wakali wa pale South Africa?
Mm. Kwanza licha ya kuwepo kombe lakini bado inabaki kuwa ni mechi ya pre-season na attention ya mechi za pre-season zinakuwa tofauti sana na zile mechi ambazo zinakuwa ni serious, kwa maana zile mechi ambazo zipo katika michuano rasmi.
Okay. Ndio.
Ukiangalia hata barani Ulaya haya mambo yapo. Kuna kombe linaitwa International Cup ambalo huwa linaanzishwa mara nyingi sana, huwa linachezwa Marekani. Unaona timu kama Manchester United, Real Madrid na baadhi ya timu ambazo zitakuwa zina mvuto.
Yeah.
Kwa hiyo ni makombe ambayo kwa ajili ya kutengeneza biashara kwa kubwa ama kupiga pesa. Lakini ukija pia kuna kombe la Emirates ambayo hili ni kombe huwa anaanzishaga Arsenal chini ya mdhamini wao mkuu Fly Emirates.
Okay. Yes.
Kuna baadhi ya timu huwa ambazo anazialika AC Milan, Monaco na kadhalika. Unaona kabisa zile mechi jinsi ambavyo zinachezwa. Ni pre-season zinachezwa na attention ya pre-season, lakini kuna muda zinakuwa na userious fulani kwa sababu mwalimu kile ambacho yeye anakiangalia, lakini pia wachezaji nao pia wana kile ambacho wao wanakihitaji, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wapo katika timu wanajua kabisa kwamba kuna fulani yeye ni first 11.
Okay.
Pengine labda mimi huwa nakosa nafasi ya kupata, acha kwenye hii pre-season nibadilishe akili ya mwalimu, japo alau anifikirie aweze kunipa baadhi ya nafasi na mimi kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hii ni michezo ambayo inakuwa na taratibu zake. Pengine unaweza ukaenda ukaona labda kafungwa Young Africans, kafungwa Kaizer Chiefs, afu kaona kombe
Yeah.
kapewa yeye huyo huyo ambaye amefungwa. Au unaweza kuona mtu kafungwa lakini bado wakaenda katika mikwaju ya penalty. Katika kombe hili limewekwa kombe lakini bado hawajaweka sheria. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba sheria za kawaida za FIFA ndo ambazo zitatumika. Kuna baadhi ya makombe huwa yanaanzishwa, nyie mnaalikwa lakini mnaambiwa kabisa ile kombe bingwa ni fulani. Haijalishi kafungwa kafanyaje, lakini bingwa ni yeye kutokana na taratibu na sheria ambazo wamejiwekea. Sasa tukija katika mchezo wa Young Africans na Kaizer Chiefs ambao unacheza huko South Africa, kuna baadhi ya dabi ambazo tunaweza tukaziona ndani yake, na hizi ndo zinafanya mchezo uwe mtamu, na pengine tunaweza tukaona mchezo huu ukawa kama mchezo ambao labda mchezo wa CAF ama mchezo wa unaweza kuwa CAF Champions League au CAF Confederation Cup, kwa sababu timu ya Kaizer Chiefs ina kocha mpya ambaye ni Nasreddine Nabi.
Yes.
Nasreddine Nabi yeye alipofika Kaizer Chiefs akasema kwamba hii ndio timu yangu mara ya kwanza naifundisha.
Yeah.
Hakuna mchezaji ambaye labda nilikuwa naye huko nyuma ambaye namfundisha hapa. Kwa hiyo hii ni timu mpya, Nahitaji kila mtu anionyeshe kile ambacho upo nacho ndio ambaye ataanza katika timu yangu.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji wote wanasubiria ile siku ya kwanza sisi kuweza kucheza katika mchezo, tumuonyeshe mwalimu ili tuweze kupata nafasi. Hapo ndo unaweza kuona ugumu unaingia kwa klabu ya Young Africans. Lakini ukija pia kwa Young Africans, kocha Miguel Gamondi huu ni msimu wake wa pili, lakini kuna ongezeko la baadhi ya wachezaji kina Duke Abuya, Clatous Chota Chama, Prince Dube pamoja na Jean Otos Baleke, Azizi Andambwile, lakini huku golini kina Boka Shedraki, golini kuna Komeni.
Yes, kina Boka.
Kwa hiyo unaona kabisa ni wachezaji ambao wameingia, sio wachezaji ambao potential, labda wachezaji wenye umri wa miaka 20, 20, 18, 19, kwa maana wao wamekuja kusubiri. Ni wachezaji ambao wapo katika umri ambao wanahitaji pia kucheza.
Yeah.
Ukimwangalia Clatous Chota Chama mwenye umri wa miaka 33, sio mchezaji ambaye anaenda anasema okay, mimi nitasubiri muda wangu utafika. Hapana. Lakini mchezaji kama kina Dube, kina Baleke, wachezaji ambao ni tayari wamefika wakati wao kucheza, kwa maana wanakuja moja kwa moja nao kumuonyesha mwalimu kwamba sisi tunahitaji nafasi. Kwa hiyo unaona tayari kuna vita hapo kati ya wachezaji wa Kaizer Chiefs kutaka nafasi kwa kocha Nasreddine Nabi, lakini pia wachezaji wa Young Africans ambao pia wale ambao walikuwa wanaanza first 11 wanatamani kumuonesha mwalimu sisi tunastahili kuendelea kuwa first 11 yako, lakini wale ambao wamekuja wapya na wengine ambao walipata nafasi nao wanataka kumuonyesha mwalimu. Kwa hiyo unaona kabisa hii situation inaweza kutengeneza kitu kikubwa sana katika mchezo huu. Lakini tukija kwa walimu, kocha Nasreddine Nabi anawajua vizuri Young Africans kwa sababu yeye ndo kocha ambaye ameanza kuitengeneza ramani, yani kama nyumba yeye ndo alijenga msingi, alafu labda akapandisha kama kozi 4 5 hivi, alafu akamwachia mwalimu Gamondi anakuja kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo pengine labda yeye anaweza akajua udhaifu kidogo Young Africans upo wapi, ubora wao upo wapi, na yeye labda atataka kuonyesha kwamba bado ana ubora wake. Ni hulka za kibinadamu, ukitoka sehemu ukakutana nao na utakaonyesha kwamba mimi ni bora katika eneo hilo.
Yeah.
Lakini pia Miguel Gamondi naye amesikia kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa. Hata sisi tumefanya interview kibao, tunasema kwamba kati ya Gamondi na Nabi nani bora? Hivi vitu makocha nao wanavisikia, lakini pia wanaviona. Sasa pengine na yeye atataka kuonyesha kwamba mimi ni bora kwa nani?
Yeah.
Kwa kocha Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi, yes.
Kwa hiyo na yeye atahitaji sasa kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo ndio unaona mchezo pengine labda watu wanaweza wakachukulia mchezo fulani kwa kawaida, lakini kwangu mimi naamini ni mchezo fulani wa pre-season ambao yani sio lile kombe la Toyota Cup, ila mimi naliona kama kombe la CAF Champions League lipo pale.
Ndio. Tumalizie kwa kutazama kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kuipeperusha bendera Tanzania, maana hapo wanakutana mataifa mawili na kila timu ijapokuwa ni michezo ya kirafiki, lakini ni michezo ambayo itapeperusha bendera za taifa mbili tofauti.
Yeah. Yes. Yeah. Kwangu mimi kikosi ambacho naamini mwalimu Miguel Gamondi ataingia nacho golini atakaa Khomeini Abubakar, kwa sababu tayari no doubt kwamba Djigui Diarra yeye ndo first 11. Ana muda tena kumuonyesha mwalimu mimi ni nani, kwa sababu watu wote tunajua, sio tu yeye Miguel Gamondi, Afrika nzima tunajua ubora wake Djigui Diarra. Kwa hiyo Miguel Gamondi atahitaji kumchezesha Khomeini Abubakar ambaye pengine labda hana experience ya michezo kama hii, kwa hiyo anaanza kumjengea experience kwa sababu tuna miezi kadhaa tukwenda kuanza katika michuano ya CAF Champions League, pengine labda Djigui Diarra anaweza akapata changamoto, Khomeini Abubakar anaweza akaingia.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi Khomeini Abubakar ataanza katika eneo lile la golini, lakini fullback namba 2 Kwasa Tahulo yao ataendelea kuhudumu katika nafasi hiyo, na fullback namba 3 Shedrack Sakaboka nimeona ameanza mazoezi, mwalimu pia atahitaji tena kumpa mchezo mwingine.
Yes.
Kwa hiyo kwenye eneo la namba 3 tutamuona yeye. Katika 4 na 5 Bakari Nondo Mwamnyeto mechi zake hizi, kwa sababu kapteni yeye ni mzee wa kunyanyua makwapa, kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ataenda atakuwepo pale, lakini atadabo na
Ibrahim Abdullah, Dickson Job.
hapana Dickson Job, yes. Ibrahim Abdullah Bacca atapumzika, tayari ameonyesha akachoka bwana, amefanya kazi kubwa sana. Atapumzika. Kwa hiyo hiyo ndo safu ya ulinzi itakuwa hivyo. Tukienda kwenye 6 na 8, kwangu mimi Khalid Aucho ataanza kwenye eneo la namba 6, na kwenye eneo la namba 8 Mudathir Yahya ataendelea kuwepo kwa sababu mwalimu ataweka ile mchanganyiko, kwa maana wachezaji wapya na wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, ili kusilete tofauti kubwa sana kikosi. Kwa hiyo kwenye base ya midfield itabaki kuwa hivyo.
Kwenye attacking forward, kwa maana kwenye winga ya kulia na winga ya kushoto, nategemea kumuona Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia nategemea kumuona Pacome Zouzoua katika eneo la winga ya kulia na kushoto, kwa maana upande mmoja Max Nzengeli, upande mwingine Pacome Zouzoua.
Yeah.
Wanajua wao jinsi gani ambavyo wanabadilika, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wote wana uwezo wa kucheza kama namba 10, na mara kadhaa kuna muda unamuona Max yupo kulia, kuna muda unamuona Max yupo kushoto. Kwenye makaratasi huyu anaweza kakaa 7 11, lakini katika mchezo unaweza ukaona umekaa tofauti. Kwa hiyo kwenye mbavu hizo naona hao. Kwenye namba 10 ni Clatous Chota Chama atakaa kwenye eneo la namba 10, wakati huo Stefan Azizi atatokea sabu, atakuwa nje kwa sababu tayari Stefan Aziz Ki ameonyesha ni jinsi gani yeye ana ubora kiasi gani. Kwa hiyo tunahitaji tuone, je, pale ambapo anakosekana Stefan Aziz Ki top scorer wa msimu huu, je, Clatous Chota Chama nini ambacho atatugea? Je, chemistry yake vipi kati yake Pacome na Max, kwa sababu tayari Clatous Chota Chama ameshacheza na Stefan Aziz Ki, lakini bado hatujamuona akicheza na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mwalimu ataingia hivyo muda huo Stefan Aziz Ki atatokea sabu. Lakini pia kwenye namba 9 Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu huyu ndo striker kinara, kwa maana yeye ndo tunategemea msimu ujao atakuwa akisimama pale juu. Wakati huo Jean Othos Baleke atatokea nje. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mwalimu ataingia na kikosi hicho.
Ndio, ni mtazamo wa Yusuf Katalambula kwenye kikosi cha Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs. Tusubiri kuona je, mwalimu yeye ataingia na kikosi gani, lakini mwisho wa siku tunasubiri matokeo. Je, nani kuibuka na kikombe hiko ambacho kimewekwa Toyota Cup? Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye hapa Yusufu Mwana Katalambula, nyuma ya kamera ni Odon Nuru. Kwa heri.